A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la an-nahwu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa katika mwendelezo wa somo letu la nahwu katika maudhui ya nasb al-mudhari bi an mudmaratin wujuban. Katika darasa iliyopita tuliangalia fa'u as-sababiyya, ama leo inshallah nanzur fi nasb al-mudhari bi an mudmaratin wujuban ba'da wawi al-ma'iyya. Leo tutakuwa tukiangalia nasb al-mudhari bi an mudmaratin wujuban baada ya waw al-ma'iyya, na hii imekuja baada ya kuwa tumeshaangalia nasb al-mudhari bi an mudmaratin wujuban baada fa'u sababiyya. Kwa hiyo mwanzo kabisa tutaangalia waw al-ma'iyya. Ma maana hadhihi al-waw? Nini maana hii waw al-ma'iyya? Wanasema hiya allati, waw al-ma'iyya hiya allati, ni ile ambayo tufidu, yenye kufidisha, anna ma qablaha, ya kwamba maneno yalokuja kabla yake. Yani maana sentesi imeanza kukaa kuna maneno yametangulia, kisha baada ya maneno ikafuatia wau almaiya. Kwa hii wau almaiya ni ile ambayo nasema hiya allati tufidu, ni ile ambayo yenye kufidisha au yenye kumaanisha anna ma qablaha, kwamba maneno yaliyotangulia kabla yake, walladhi ba'daha, na yale yalokuja baada yake, mustahibani, ni maneno ambayo yameambatana, maan, pamoja, yani kutokea kwake kumetokea kwa pamoja. Inafidisha uwepo nini wa musahaba, kuambatana kwa kitu, vitu viwili kwa pamoja kumefanya. Taib, bihaithu, katika hali ambayo la yasbiqu ahaduhuma al-akhar, moja katika hayo haimtangulii mwingine. Manake lile la mwanzo pamoja na kwamba limeanza katika sentesi, haina maana kwamba imemtangulia yule ambaye alikuja baada ya wao. Bi maana zote zinapatikana kwa pamoja, yani matukio yote mawili kama ni vitendo basi vyote vimefanyika katika wakati mmoja, kwa kuambatana, hakuna kilichotangulia wala kilichochelewa, wala yanfarid, na wala hakuna ambalo linafanya peke yake, lazima vile vimetangulia. Haya maneno nadhani unaweza kuyafahamu vizuri tukileta mifano. Maana wanasema wao bilmithal yattadhihu almaqal, kwa mifano siku zote maneno yanakuwa yako wazi. Lakini kwa ujumla, kwanza kabla tuingie mifano, tunaposema wao almaiya, almaiya inafidisha maana ya maa. Maa maana yake pamoja, ina maana kama jambo hili na jambo hili vimefanyika kwa pamoja, ndio maana imesabika nini maiya tayari. Kwa hii wau hii inapokuja inakumaanisha au inakufahamisha wewe kwamba hiki kitendo cha mwanzo au hili tukio la mwanzo na hili tukio la pili lilokuja baada wao, yote yamefanyika kwa wakati mmoja. Haiwezekani manake likawa lilifanyika moja kisha baadaye likaja lingine, au likafanyika moja lingine halikufanyika. La, yote yanafanyika pamoja kwa mara moja pu, yote kwa pamoja. Kwa hiyo anasema tukiangalia mifano, tukiangalia mfano wa mwanzo anasema lam yuwasil faqira wa yamunna alayhi. Lam yuwasil faqira wa yamunna alayhi, kwamba hakuwa ni mwenye kuwaliwaza mafakiri, kuwasaidia mafakiri, kuwapa sadaka na zaka na nini katika mambo mengine, ili aweze kuwatatulia matatizo yao mafakiri, ili aweze kuwaliwaza mafakiri. Kwa hiyo hawezi kuwaliwaza mafakiri, wayamunna alaihi, na hali ya kuwa anawasumbulia, anawasimanga kutokana na kile chowapa. Tayari. Kwa yamunna ni fi'lu mudharu mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da waw alma'iyya, ndio maana yamunna, bi maana haiwezekani mtu wakati huo anatoa anawapa mafakiri kisha anawasimanga, yani anasema anawasumbulia, haiwezekani, maana haiwezekani, hawezi kufanya hivi. Tayari. Kwa lam yuwasil faqir wa yamunna alayhi, bi maana haiwezekani akawa anawaliwaza mafakiri kwa kuwapa sadaka na mingine hali ya kuwa anawasimanga au anawasimbulia kutokana na kile alichowapa. Yani anawasema huku anawapa huku anawasema huku anawapa huku anawasema pamoja na anatoa huku anasema, haiwezekani. Huo mfano mwanzo. Mfano mwingine tukiangalia nasema la yatakallamu alkhatibu wa yaquda, hazungumzi khatibu katika mimbar hali ya kuwa akiwa amekaa. Tayari hauzungumzi alkhatibu wa yaquda, na akiwa amekaa. Bimaana khatibu pia anapozungumza lazima amesimama, haiwezekani akawa amekaa huku anazungumza. Kwa hiyo haiwezekani kufanyika hayo mambo. La yatakallamu alkhatibu yaqud, Maana haiwezekani khatibu anazungumza huku amekaa, haiwezekani. Ima kwanza azungumze kisha baadaye akae kisha simame azungumze. Bi maana mambo mawili, kuzungumza na kukaa kwa khatibu ni mambo mawili ambayo hayafanyiki kwa wakati mmoja. Tayari? Kwa hiyo unaona hapo inaonyesha kwamba hayafanyiki kwa wakati mmoja kwa sababu imeanza na la ya kunafi. Tukiangalia mfano mwingine unasema limadha taf'al alkhair wa tandam, kwa nini unafanya mambo ya khairi hali ya kuwa unajuta? Yani mtu anafanya mambo ya khairi, mambo yatakayomsaidia duniani na akhira, huku anajuta. Yani wakati ule anafanya mambo ya khairi huku anajuta. Kwa mfano mtu anasali huku anajuta, kwa nini mimi nasali? Anajuta, maana yake majuto. Haiwezekani hata siku moja. Tayari, limadha taf'al alkhair wa tandam, vipi unafanya khairi na hali ya kuwa unajuta? Tayari. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kushangaza. Kwa hiyo mtu anafanya khairi pale pale na huku anajuta, yote anafanya katika wakati mmoja. Tayari. Au ukiangalia mfano mwingine umekuja katika beti ya mashairi ambayo ni maarufu sana. Hii beti ni mara nyingi na wengi wameshahifadhi katika watu wa fani za wanaosoma lugha na wanaosoma sana mambo ya mashairi. Ni beti yenye kuwa na nasaha, inasema namna hii. Beti ambayo inasema la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. La tanha an khuluqin, usikataze tabia fulani, wa ta'tiya mithlahu, na hali ya kuwa unaleta wewe unafanya mfano wake. Kwa angalia, tanha ni kitendo, wa ta'tiya ni kitendo kingine, fil mudharu mansub bi an mudhmara, yani maana kwamba haiwezekani wakati huo unakataza na hali ya kuwa unakifanya hiyo jambo. Msivute sigara huko unavuta sigara, huko unalivuta kwa jamani, msivute sigara huko, haiwezekani. Kwa hiyo imekatazwa, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, usikataze tabia na hali ya kuwa wewe wakati huo huo unaifanya ile tabia. Kwa wakati gani tumejua? Kwa nini tumejua kwamba ni wakati ule ule huo unafanya ile? Kwa sababu ya wau almaiya. Kwa hiyo hii wa ta'tiya ni fi'lu mudharu mansub bi an mudhmaratin wujuban ba'da wau almaiya. Kwa ukiangalia wau katika hii zote vitendo vyote ambavyo unaviona vimetiwa rangi ya manjano, hii ina maana kwamba hii kitendo kimekuwa ni fi'lu mudhar bi an mudhmaratin wujuban ba'da ya wau almaiya. Hii nadhani kwa jumla, baada ya kuangalia maana hizo vitendo unaweza kujua, au kwa hizo sentensi unaweza kujua nini hasa maana ya wau almaiya. Inamaanisha kwamba ni jambo ambalo limefanyika wakati, mambo mawili yamefanyika wakati mmoja, yote kwa pamoja, maana lile lilokuja kabla ya wao na lile lilokuja baada ya wao. Tayari, la yuwasi alfaqir wa yamunna alayhi, la yatakallamu alkhatib wa yaquda, la limadha taf'al alkhair wa tandam, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. La tanha an khuluqin, usikataze tabia fulani, wa ta'tiya mithlahu, na hali ya kuwa wewe unaleta mfano hali kama hiyo, tabia hiyo hiyo. Arun alayka, basi ni aibu juu kubwa juu yako, idha fa'alta adhim, ukipana jambo la namna hii, kwamba unakataza jambo kisha unalifanya, basi hiyo ni fedheha na ni aibu kubwa sana. Kwa mifano hii tunapata kujua nini maana ya wau al-ma'iyya. Hiya allati, ni ile ambayo tufidu, yenye kufidisha au kumaanisha, anna ma qablaha, kwamba yale yalokuja kabla wau al-ma'iyya, kwa mfano la yuwasi al-faqir, hii walladhi ba'daha, na yale yalokuja peke yake, wayamunna alayhi mustahibani ma'an, ni mambo ambayo yamefanyika yote kwa pamoja, bihaithu, katika hali ambayo la yasbiqu ahaduhuma al-akhar, kwamba hakuna mmoja katika hizo hali mbili inayomtangulia mwingine, wala yanfarid, wala iweze kufanyika peke yake. Nadhani hii ndiyo maana ya wau al-ma'iyya, na nadhani utakuwa umenifahamu kwa haya maelezo ya haraka haraka ambayo nadhani kwa mimi ufahamu wangu au kwa nilivyokusudia, nadhani mtakuwa mmenielewa. Lakini ni ipi hii kazi ya wau al-ma'iyya? Hii wau al-ma'iyya ni herufi gani? Tumeangalia maana yake, lakini je, hii ni herufi gani katika herufi katika lugha za Kiarabu? Amaluha, unasema kazi yake ni ipi? Tayari, bimaana tumeangalia fi'il mudhari, hili tumeangalia maana yake. Maana yake inafidisha kwamba jambo la mwanzo lilotangulia na lilokuja baada yake yote yametokea katika wakati mmoja. Maana tukio la mwanzo na tukio la pili yote yametokana kwa pamoja, pup, kwa pamoja. Lakini ni ipi kazi yake? Tumeangalia fi'il mudhari imekuwa mansubu baada yake. Imekuwa mansubu hii fi'il mudhari tumesema kwa sababu ya an ambayo imefichwa ndani yake, si kwa sababu ya wau. Sasa hii wau yenyewe kazi yake ni nini? Amaluha. Hii wau ambayo tumeiona hapo ni wau ambayo ni harfu atfi, ni ile wau ya harfu atfi ambayo tunaifahamu siku zote, ambayo ni harfu atfi maa ifadati almusahaba, lakini pamoja na kwamba ni herufi ya al-atfi, lakini inamaanisha vile vile kuambatana, musahaba, vitu kufanyika kwa pamoja, ai bimaana maa, inafidisha maana ya maa, pamoja. Tayari Kwa hiyo ukitafsiri kwa pamoja unasema mfano la yakhtib, la yatakallamu alkhatib wa yaquda, bimaana hazungumzi khatibu pamoja na kukaa, yani hazungumzi hali ya kuwa amekaa pamoja na kukaa vile vile kufanyika pamoja hakuna. Kwa hiyo kazi ya hii wau yenyewe hii ni wau atfu, harfu atfin mabniyu ala fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Hii ndiyo kazi ya wau almaiya. Lakini vipi inavyofanya kazi? Je, inafanya kazi bila masharti yoyote? La. Hii wau almaiya kama zilivyokuwa herufi zingine tulizoelezea, inafanya kazi kwa masharti mawili. La kwanza nasema, au kwa sharti moja katika mambo mawili, lazima moja katika hili litimie. Anasema wayushtaratu fi amaliha, na inashurutisha katika kufanya kazi kwake, inashurutishwa katika kufanya kazi kwake
Antakuna hii wau maiya iwe masbuqatan, imetanguliwa binnafi, kwa kitu chenye kukataa, kupinga, au talabi, au chenye kutaka jambo fulani lifanyike, kama tulivyoangalia katika fau asbabia, au kama raaina fil mithal au amthila, kama tulivyoona katika mifano ambayo tumeileta hapo. Lakini vile vile kama tulivyoona katika fau sababia, tumesema lazima ima imetanguliwa na nafi au atalabi. Tukiangalia mfano wa anafi katika wau maiya, mfano wa sentensi yetu ya mwanzo tuliosoma, nasema lam yuwasil faqir wa yamunna alayhi, imetanguliwa na lam, na lam ni harfu nafi, hawaliwazi mafakiri au hakuwa ni wenye kuwasaidia mafakiri, wayamunna alaihi, na wakati huo huo akiwa anawasimanga. Tayari hii naona maana imetajwa kwa nzuri. Tayari nadhani umefahamu. Lam yuwasil faqir wa yamunna alaihi, bimaana hawi ni mwenye kuwasaidia mafakiri na wakati huo huo akiwa anawasimanga au anawasimbulia kutokana na kile alichowasaidia. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni sentensi ambayo imetanguliwa na nafi, na nafi lam, bimaana nafi kukataa kwamba jambo fulani haliwezi kufanyika. Tayari hiyo ni nafi. Ama talab, tukiangalia talab unaona kuna limadha. Limadha ni istifham, suali, kuuliza, manake mtu anaomba kujua jawabu. Tayari kuna talabu hapa. Kwa hiyo hii talabu ipo aina nyingi, tunasema kuna talab, kuna fil amri ni talab, annahi kukataza ni talab, kuomba istifhamu hiyo vile vile ni talab, na zipo aina nyingine za talab kama tulivyoona katika mifano ya fa'u sababia. Kwa tukiangalia katika talabu, mfano limadha taf'alu alkhair wa tandam, kwa nini unafanya khairi na wakati huo huo unajuta? Hii ni talab, bimaana anataka kujua kwa nini unafanya hili. Tayari. Kwa hiyo ili wau maiya ifanye kazi, yani iweze kupatikana kunasibishwa kitendo cha fi'il mudhari kilichokuja baada yake kikawa mansub kwa an mudmara, il an iweze kufichwa ndani yake, ni lazima hiyo wau maiya iwe imetanguliwa kwanza na annafi au vile vile imetanguliwa na at-talab. Hii ndiyo maudhui yetu ya wau almaiya, nini maana yake, vipi inafanya kazi na namna ya mifano yake na masharti yake. Kwa leo tuishie hapa. Nadhani kwa hapa tutakuwa tumekamilisha mlango wetu wa nasb almudhari bi an mudmara, imma mudmara jawaza wa kadhalika mudmaran wujuban. Kinachokuja inshallah tutaangalia i'rabu, mifano ya i'rabu, kuangalia namna gani tutazitilia i'rabu hizi herufi. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, na kuhusia kama ndo mara yako ya mwanzo umeingia katika channel yangu, basi usisahau kusubscribe. Lakini ikiwa hii darasa ndio imekufikia mara ya mwanzo, nataka darasa zingine, usihangaike kuniambia mimi nikutumie, kwa sababu kuniambia mimi siwezi kukutumia kwa kuwa huwa sinazo. Baada ya kuwa nishatia katika YouTube haibaki tena katika simu yangu. Cha kufanya wewe ingia katika mtandao, katika YouTube, katika namba yangu, katika channel yangu ya Soud Luheta, utazipata darasa zote bila wasiwasi wowote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.